Yes, sasa mtu mzima Stereo yuko anazungumza na sisi kuhusiana na urahisi au ugumu kiasi gani kaupata mpaka kufikia kuweza kufanya kazi na Richard Mavoko, mmoja kati ya wasanii ambao wanawakilisha katika lebo ya WCB. Huyu hapa Richard Stereo anazungumza.
Okay. Yes, sir.
Kwamba mimi nilipewa access na Chibu ya kudili na msanii yeyote nayemhitaji WCB, au sio?
Okay. Yeah.
Lakini sikuweza kuchagua kwa sababu kila mtu namuona mkali, Harmonize mkali, Rayvanny mkali, Chibu mkali, Darlin mkali.
Okay. Okay.
Sasa nataka kufanya nini? Lakini mwisho wa siku nikatazama nikasema jibu tu nitalipata. Siku wakati tunatengeneza beat na Liza, Rich Mavoko ndo aliingia na nikamwambia kwamba mimi leo nimetupa jiwe gizani, naona limekutulia wewe, tutaanza na wewe.
Okay. Okay. Okay.
Sasa mwanangu, kwa nini? Why not? Tufanye. Tukamaliza. Na nikamwambia baadaye, sikuwa najua nianze na nani, maana nilikuwa nishapata kigugumizi hapa. Kwa umekuja wewe, mimi nachojua humu ndani kila mtu yuko vizuri na wajua nyinyi washikaji zangu, wengine wadogo zangu, wote mko vizuri.
Okay.
So tufanye kazi, tufanye kazi. Hiyo ndio sababu kubwa iliyotokea hivyo.
Okay. Okay.
Na najua watu wengi pia wana hamu ya kujua collab yangu inayofuata itakuwa na nani.
Sure.
Ya, wakati mwafaka ukifika tutasema.
Haina noma. Well, huyo ni mtu mzima Stereo bana, au sio?
Umeona?
Watch and subscribe on YouTube channel Kucci TV.